M23 inafanya communiqué kupitia Lawrence Kanyuka, porte-parole wa M23, anacondamner serikali ya Congo kuattaquer yenye bamebaattaquer, sababu anasema coalition ya FARDC, Maimai, Wazalendo, Nyatura, FDLR iliattaquer, imeattaquer donc karibu ya Goma, imeattaquer Kibati, Munigi na Goma na imeua 4 civils na kublesser bengine ba mingi benye banapatikana ku hôpital. Sasa banatengeneza mbinu mupya yenyewe itakimbiza, donc itakimbiza na kubasukuma ba FARDC na hii groupe yabo mbali sana kwenye abatafikaka tena karibu ya Goma. Lakini pia anacondamner na anasema vya mingi, anasema kama accord de principe yenye balisinyaka Doha ilikuwa na sema juu ya cessez-le-feu, lakini banashangala serikali ya Congo, Tshisekedi na batu yake banaendelea kuvioler cessez-le-feu, biko na multiplier maattaques ya kuattaquer abo ba M23. Anasema anashangala kuona serikali ya Congo ama gouvernement ya Congo airespecte accord de principe wala cessez-le-feu yenye ilikuwa signé Doha Qatar, lakini banaendelea donc bako na multiplier maattaques ya kuattaquer M23 na maposition yabo kila wakati. Kwa nini? Na banasema kama droit de l'homme ifanye nguvu, idocumenter ama ibastaki ioneshe makosa, donc crime de guerre yenye gouvernement ya Congo inafanya. Njo Lawrence Kanyuka anasema. Anasema attaque ilikuwa na 2h30 ya busiku ya dimanche, donc kulamukia, maanake ilikuwa déjà lundi, ilikuwa déjà lundi na 2h30 njo hii coalition Nyatura, Maimai, Bazalendo, FDLR na FARDC balienda kuattaquer Munigi, Kibati na Goma. Batu benya bajulikane banaua ndugu moya vandere wa maunité wa Airtel Money pale Majengo, anaitwa Joseph Kambale. Bamempiga masasi lundi Goma na 8h30. Donc amepigwa masasi mchana kati, na hii mchana njo yenye basoda banakuwa biko natembea, bako nafanya patrouille, lakini huyu bwana batu balikuya na moto bakatafuta kumunyang'anya sakoshi yake. Unaya mtu wa Airtel Money anakuwaka na sakoshi yenye kunawekea vitu yake. Wakati alianza kukatala kubapatia sakoshi yenye franga yake na vifaa vyake vya kazi biko amo, njo bakampiga masasi. Donc bonema bakampiga masasi bonema 8h30 ya Goma, bakampiga masasi, kisha bakapanda moto bakabeba vitu yake bakapotea munatire. Donc biko destination inconnue, fasi kwenyewe basoda banakuwaka, lakini aba batu bamepotea hivi hivi, hawajulikane wapi njo kwenye balipita. Na huyu kaka walimbeba kusebeka kwa hospitali ya Sebeka kule, bakasema hatutaweza, bakambeba kwa hospitali ingine, damu ilitoka mingi, mtu déjà alikuwa alishakufa. Vraiment pole sana kwa hii familia yenyewe banapoteza mutu kizembe kizembe tu hivi, na service ya sécurité iko mumungini. Sababu hii famille tena banasema kama bali baattaquer tena 2 semaines yenye napita, bali baattaquer bakaita service ya sécurité, hakuna kenye kilikuwa, lakini haba batu banakia tena na moto, banakia tena kunini kuattaquer. Huku ukiangalia kuko mavideo yenye iko nakuwa na circuler na matémoignage ya batu mingi, kama bako nasema kama basoda ya M23 nabo njo benye biko ba mingi njo biko nafanya ile kazi. Mwizi mwenye hajulikane hawezi fanya ile kazi sababu batamuua bien. Donc hii ni témoignage ya batu na mavideo yuko mingi, banduku muangalie muma groupe ya WhatsApp, mutaona basoda ya M23 bako nakuwa na shiko. Asema bonjo banavulaka mateni, banaenda banapie fasi moja, banapiga masasi, banaenda kule, kishaenda kule banavala tenue, banakuwa basoda. Donc hakuna kwenye utabatafuta, utabatafutia wapi? Hakuna. Na hakuna kwa kustaki, utastakia wapi? Lakini kubeba beba batu mungini saa yote, kukongola batu mabouclage tu njonye banajua. Kucontrôler hii vitu yenye iko napita hakuna. Mapambano makali inaendelea mu territoire ya Mwenga. Awa ba M23, donc coalition ya M23 Red Tabara kama na Twirwaneho, kama Twirwaneho biko na tenter kule kwa kuwa balishindwa Walungu kupita baende sijue mpaka Mwenga, sababu biko napenda bafike Mwenga kule batapata njia yenye itabasaidia kushuka mpaka Uvira na kupiga Uvira. Sasa wakati balishinda Walungu, balikuwa obligé batenter njia ya kule Malubunga mawapi kule kwenyewe vita iko juu, bende bapate namuna ya kufika kwenye biko naenda bashuke Uvira. Lakini sasa hivi niko nakwambia biko napigana sana mu village yenye naitwa Buheni. Najua après information ya bongo iko natembea, donc ma plateforme za Banyarwanda sasema oh, ba M23 Twirwaneho banakamata Lubunga nini na nini. Vita sasa hivi après bo kupita kule kwenye balipita, information ilishapita. Sasa hivi vita iko njo mu village ya Kigube, njo balianza kupigana lundi kuanzia asubuhi. Mapambano ilitoka Kigube bakashuka Luhindi, Muhuzi, Kangobwe, Nyabaleke, njo manake balenda napigana donc bazalendo na FARDC balikuwa biko na bafata, bakapigana bakaanzia Kigube bakabapitisha pale mbio, bakapigania Luhindi, bakabapitisha pale mbio, bakapigania Muhizi, Kangobwe, Nyabaleke, njo kwenye sai mapambano iko. Manake ile mingine yote kwenyewe balikuwa biko napita FARDC, bazalendo balikuwa biko na bafata, njo kwenye biko napigania na biko nenda na batosha mwingine moya kwa moya. Na information yanatoka kule banasema kama bazalendo balisha ba encercler, kwa kuwa bazalendo balisha ba encercler, banalomba bapate renfort. Bila renfort hawa watu bako na renfort yabo kila wakati bakilomba renfort inakuya, lakini sasa renfort kama bazalendo batashindwa kupata renfort, hawa watu batapata tena nguvu, batafanya attaque peut-être na kupénétrer kwenda kunjia ingine. Lakini kwa sasa hivi information natoka kule banasema kama bazalendo wame ba encercler, na video yenyewe balitembeza kwa kuwa wakati balipita kule Lubunga yenye biko nasema bakabebea batu bakiingia nabo mpori bakaua komanda wa polisi na escort wake. Ka video ke balikuwa biko natembeza kuma social media ya ba enemy na kudanganya kama balisha kamata Lubunga. Njo aka angalia aka video balikatembeza, manake ilikuwa ni grave. Tukaona batu bengine tulibaona bameanza kufanya fête. Dunia hii vraiment ni hatari.
Bana vina mimi ningimu. Bana vina mimi ningimu.
Zidi basi. Kina nguvu, kina nguvu.
Ndani ndani.
Kazi uliyotutuma fande tumemaliza. Afande masiraha yanjye semugiye umucengezi ndamubonye ndamumenya. Sawa.
Sawa.
Aka video njo kenye kalipatia batu bazimu wakati balisukuma sukuma aka video mu maplateforme yabo, sababu bako na maplateforme ya mingi na bambia kila siku kama Rwanda iko très fort, bo banatia pesa na batu wa ma TikTok mufanye kule, njo biko natembeza bongo mu seconde moya, bongo itakwesha tourner mu dunia mzima. Batu banasema basi, batu bakaanza chamba, tukaona na bengine biko najiita wazalendo ya bongo bongo, bakaanza fanya bima voice, oh mie ikienea kama le 19 kama nini, mie napatia adui njia nini. Donc ile yote ile ma voice haiko ma voice ya bazalendo ya kweli, ma voice ya bazalendo ya bongo, bafo bazalendo sa magroupe zabo za WhatsApp. Tuko nawaambia banduku, inaomba kuwa makini sababu hali iko mubaya sana. Unaiwa avec hii bongo, unaiwa hizi ma social media ziisha potosha batu mingi sana. Donc Iko naingiza wasiwasi muminite ya kusabia wasiwasi niingia mumungini na batu banakosa namuna kama batafanya nini.
Ordre de reprise du travail pour contraindre le gouvernement à matérialiser la politique salariale devant accorder un barème salarial uniforme de 500 $ à chaque enseignant avec respect de la tension salariale et payer les vrais enseignants NU, régulariser le processus de retraite des enseignants, consolider et rationaliser et pérenniser la gratuité de l'enseignement au primaire, rendre effectif les processus d'intégration des enseignants à la fonction publique. Les enseignants réunis en Assemblée générale ce jour décident de reprendre le travail en toute responsabilité sur toute l'étendue du territoire national dès le 1er septembre et donner l'ultimatum au gouvernement de 3 mois pour résoudre les différents litiges des enseignants. Passé ce délai, les enseignants cesseront le travail à partir du 4 décembre, période prévue pour les évaluations. Ainsi fait à Kinshasa, le 23 août 2025. Je vous remercie.
Tension ya grave imekuwa Uvira. Probleme ya kabambi imekuwa kumetoka magari sijui zimetoka Burundi wala Rwanda haijulikane, zimeingia Uvira zinaala amo batu. Bale batu ni banaume na bale batu asema banakuya kukilio, lakini maversio iko ya mingi. Bamwa banasema balikuya kukilio ya ndugu yabo mwa mwenye alikufa Uvira, bengine banasema kama ni batu tu balikuwa mu magari mu mabisi balikuya sijue ni barebele. Donc maversio imekuwa ya mingi sana kufatana pia na oga. Unaona kama vile ya Uvira iko target, donc M23 iko na target vile ya Uvira. Sasa batu bamekuwa na wasiwasi, incompréhension ikiingia kati ya bazalendo na M20 sijue kama na FARDC, njo masasi ikalia, sababu FARDC ilikatala basi sake ile gari baone kama nini iko ndani, juu bazalendo walikuwa nataka bale batu bashuke ndani ya gari bacheke kila mutu, lakini FARDC haikupenda. Njo kwenye incompréhension iliingia entre FARDC na bazalendo, masasi ikalia. Donc vitu vilikuwa mubaya, sababu wakati masasi ililia wasiwasi iliingia sana Uvira na watu wakapoteza bitu.
M. Kabila a voulu transformer les Zaïrois que nous étions en Congolais, parce que estimait-il que nous étions des barbares, peut-être des jouisseurs, des nuls. C'est une insulte contre le peuple congolais que je ne peux tolérer. J'ose croire qu'il s'agit là d'un lapsus linguae de la part de M. Kabila. Et j'exige qu'il puisse retirer cette phrase insultante vis-à-vis du peuple congolais. Où était-il en ce moment où nous étions Zaïrois? Était-il Zaïrois comme nous? Parce que Zaïrois, je me souviens, étudiant à l'université de Kinshasa, nous avions 2 repas par jour, nous avions un logement et en plus, on ne payait pas les frais académiques, on nous payait une bourse d'études par le gouvernement zaïrois de l'époque. C'est ce qu'il a voulu transformer. En tout cas, il a réussi à le faire parce qu'il nous a plongé dans une misère noire. Mais une vérité que nous devons retenir de cette phrase est qu'il a réussi effectivement à transformer le peuple congolais, qui n'a plus peur d'assumer son destin, même devant les tirs à balles réelles, bombes lacrymogènes, arrestations arbitraires, tueries sauvages. Ça,
Kumekuwa na maandamano ya mara nyingi